Wakati makadirio ya pesa inasomwa bungeni, rais wa nchi, wewe umeenda kutangatanga huko kwa wazungu. Wakati amesikia tumesema hivyo Jumatano, amefika leo. Lakini habari duru za kuaminika ni kwamba amefika leo kwa sababu zile nguo alikuwa amebeba, anataka kuja kubadilisha. Ataka arudi tena kwa wazungu. Ati anaambia wazungu jana, mkitaka kujua mambo ya Kenya, ati wazungu mkitaka kujua mambo ya Kenya, msisome magazeti, msisome social media. Niangalie mimi William Ruto yale ninasema, mjue hiyo ndiyo Kenya. Sasa mimi nikajiuliza, hata wewe mwenyeji mkaaji hapa Luanda, hebu angalia ile sura ya Kasongo, hata muangalie hiyo sura. Mtu mzungu akiangalia hiyo, si anaona Kenya inaisha? Ataona Kenya inaisha. Sasa tunamwambia wewe Kasongo, umekuwa ukidanganya vijana hapa Kenya ati kwamba utawapatia wifi, watafanya kazi za majuu, ati utakuwa ukifanya kwa mtandao, ili hali bajeti unaongezea kodi. Huyu kijana ako hapa, ule anafanya mambo ya M-Pesa, ule kijana wako anafanya kazi Nairobi ama Mombasa ama Kisumu, akitaka kutumia mama yake 500, 1000, unataka kumkata kodi pale. Ni ungwana si ungwana yule? Jamaa ameanguka hajaanguka? Ati sasa naambia wazungu, hapana, msisome ile iko kwa gazeti. Sasa bajeti imeandikwa, kila mtu ameiona. Hiyo ndio nia yako. You want to tax the Kenyan people mpaka ile damu ya mwisho iko kwa mwili. Alafu unaenda kudanganya wazungu, msisikize magazeti. Asi msisikize magazeti. Katika hiyo bajeti ilisomwa jana na huyu jamaa kutoka hapa Suba, anaitwa John Mbadi Ngongo. Hakuna kitu imewekwa katika ile bajeti kusema hii kitu wanasema value addition. Hapa factory hata ile ilikuwa imeanzishwa na akina Eugene Wamalwa, ile walikuwa wanasema iwekwe hapa, haiko kwa bajeti. Lakini Ruto, kwa sababu hiyo bajeti imeandikwa kwa gazeti, leo iko kwa gazeti zote. Sasa naambia wazungu msisome hiyo kwa gazeti, niangalie mimi. Sasa yule Ruto unaangalia, na unaangalia kitu gani hiyo? Ukimwangalia hiyo, ati wazungu watakuja kuwekeza mali hapa. Wakiangalia Kasongo wanaweza kuna mtu anaweza sasa mali yake hapa. Na anajua amesoma kila siku. Kasongo kila siku ni wizi. Mali ya umma, zile kampuni ambazo wananchi wametoa jasho kuweka, ndio zote unauza. Ukiuza wewe pesa unaweka kwa mfuko yako. Alafu Kasongo, hata una aibu za binadamu wenzako. Mbona Kasongo wewe unaambia Wakenya fungeni mshipi? Unaambia Wakenya fungeni mshipi, mambo ni ngumu. Lakini wewe unarandaranda kila duniani, ndege unalipiwa na mwananchi. Unakomboa ndege, unazunguka kule kila pahali. Unaenda kudanganya wazungu. Watu ati unawaambia wazungu Kenya ni kuzuri. Ili hali huku unatuambia fungeni, funge mkamba, fungeni kamba. Huku wanatuambia tufunge kamba, mambo ni ngumu, lakini yeye anataka kurandaranda duniani akikula raha na bibi yake. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Mimi najua nilikuwa hapa, tulikuwa na niletwa na ndugu yangu Eugene hapa. Na mimi nataka kuwaambia watu ya hapa Luanda. Mumesikia ile mkataba ambayo iliwekwa kati ya Kasongo UDA, ANC ya rafiki yangu Musalia Mudavadi na Ford Kenya ya ule ambaye tulisoma na yeye class moja, tukalala dormitory room moja, sio dormitory, room moja. Kijana rafiki yangu tunaitana kijana Moses Masika Wetangula. Mimi waliniletea hiyo agreement katika chama changu cha DP.
Mimi nikaangalia, hata nikaambia Musalia na Weta, nikaambia bwana, nyinyi mmepata mali eh? Wewe kwa sababu mimi nilisema kiti ya speaker sitaki tena, nimefanya miaka 10. Unajua lazima uondoe, unakifanya kitu unaondokea wengine. Sasa nikaambia Weta, wewe umepata yako bwana na ni mzuri. Wewe Musalia, hata wewe yako ni mzuri. Hata tena mtarudi upate 1000 kilometers of tarmac road in Western. Na mimi kwa sababu nilianzia kazi kufanya kazi ya umma, nilianzia hapa Bungoma. Na nilikuwa ninatembea huku. Hata huku nyuma hapa pande ya Mundete nini watu. Mimi Western ni kila ikitajwa mimi nakumbuka ati hapo ndio nilianza kazi yangu. So nikaambia rafiki yangu Weta na Musalia, kweli nyinyi you have negotiated for the people. You have negotiated for the people. Alafu nikaona nikamwambia vile imeandikwa tena hapa kwa hii mkataba. Kwa sababu mimi niliambiwa niweke, nikaambiwa wewe kwa sababu umekuja umechelewa, nikaambiwa wewe tutakupatia kiti lakini hiyo ingine tutajaribu kidogo kidogo. So ndio nilikuwa naambia rafiki zangu, nyinyi mko na bahati bwana. Wananchi wa Western watafaidika kwa sababu mtapata 30% of the government. Hey, jameni, watu wangu wa Luanda, watu wetu wa Vihiga, kumbe rafiki zangu walipopata walisahau mambo ya wananchi. Ndio sababu bajeti ambayo imesomwa jana, ningetaka ku challenge any of them. Hata nimeona Weta akisema, oh, the president does not have to be present when budget is being read. The budget is the budget of the president. The economic policies are the economic policies of that president. It is not possible that the budget can be presented in the absence. Isipokuwa ni madharau ya Wakenya. Ndio hiyo William Ruto ameonyesha Wakenya. Harambee! Harambee! Asanteni sana ndugu zangu.
Sasa tuko na msemaji wa mwisho. Tuko na viongozi wengi hapa lakini hatutawapa nafasi. Tuko na mbunge mtarajiwa wa Butere, ndugu yetu Achero ako hapa. Tuko na ndugu yetu Wanga, mheshimiwa kutoka Butere vile vile. Tuko na seneta mtarajiwa wa Narok Kaleku, nafikiri ako kule nyuma. Tuko na mheshimiwa kutoka Mandera, Mheshimiwa Mohamed Abdikarim ndio yule kule nyuma. Tuko na Mheshimiwa Sumea kutoka Isiolo. Hatutawapa nafasi, tutapeana nafasi kwa gavana wetu aweze kusema kitu na alafu tuweze kuelekea kwa magavana wetu wote watano wa Luhya. Huyu tu ndio gavana amebaki na sisi. Makofi kwa Bwana Natembeya. Asante.
Asante, asante sana. Luanda oye! Luanda oye! Unajua tumekuja na wageni ambao wameambiwa kwamba Western iko two term. Ati sisi ni watu ya Kasongo. Nataka mtoe sauti wajue kwamba sisi ndio tumetangulia mbele kwa one term, si ndio? Nikisema harambee mnasema one term mpaka huko nyuma, si ndio? Harambee! Harambee! Wacha nione mikono ya one term, one term, one term, one term, one term. Watu wetu, hii timu ambayo mnaona hapa na wenzetu wengine ambao pia wanajipanga, wale walikataa broad based government, tunakuja kushikana pamoja kuhakikisha kwamba Ruto anaenda nyumbani 2027. Na msidanganywe na mtu kwamba kuondoa president kwa kiti ni ngumu. Kuondoa president kwa kiti ni rahisi sana. Kama Ruto mwenyewe aliweza kuwa president, kumuondoa sitakuwa ni dakika moja tu. Na sisi tunaamini, wameshinda wakituuliza ajenda yetu ni nini. Tunaamini kwamba Ruto akienda nyumbani 80% of our problems zitakuwa zimekwisha. Hapa magharibi wameuza factory zote zimekwisha, hakuna hata moja inaweza kuajiri watoto wetu. Ruto amesema anatuletea Ebola kutoka DRC. Mko na hiyo habari? Wazungu wenyewe wa Amerika wamesema Mwamerika akishika Ebola hawezi kanyaka Amerika, na Amerika wako advanced. Uganda wamefunga mipaka na DRC.
Lakini Ruto anafungua mpaka analeta Laikipia mpaka kwa wanajeshi. Huyu mtu anatupenda ama hatupendi? Jamaa aliondoa NHIF akaleta SHA, SHE, SHISHO. Inafanya kazi haifanyi kazi? Wamama wako na Linda Mama, watoto wako na Edu Afya. Sisi tumekataa. Walidanganya wakasema hii serikali itakuwa ya bodaboda, itakuwa ya mama mboga, lakini wameongeza ushuru, hata mama mboga mwenyewe hana pesa, boda boda hana pesa. Ile mipango wanatakia kupangia vijana wetu sasa wameanza, wametoa pesa kila constituency, wamepeana milioni 100. Hawa wakora wetu hawa wataanza kutembea wakifanya maharambee, hiyo pesa wakileta mkule. Tumeelewana? Maana ni pesa yetu, msikatae kukula, lakini mahali ya kura mjue mahali mnaweka kura. Tumeelewana watu wetu? Jambo la mwisho, maana sisi tuko na safari mrefu, ningependa kuhakikishia Luanda, na nyinyi Luanda mnajua tukitoka Nyanza, mahali ya kwanza ya Mluhya kusimama ni hapa Luanda. Lazima muonyeshe mfano mzuri, ama namna gani? Hakikisho langu kwenu ni kama sisi hatutagawanyika. Kutakuwa na Ruto pande hii na upinzani mmoja mmoja pande hii, tutakubaliana. Hatuwezi kupigana, tumeelewana? Ile timu, naona timu kama Arsenal ama Manchester United ama PSG, kila mtu ako namba yake ya kucheza. Tuko na captain, but every player is important. Ama namna gani watu wetu? Na nyinyi sisi Waluhya tuko tayari? Waluhya tuko tayari? Ama nyinyi mko tayari? Muko tayari? Muko tayari? Wacha nione Waluhya ambao wako tayari kwa hii kitu kubwa. Wacha nione, wacha nione, wacha. Wakati wa kupangwa umekwisha. Sisi tunaenda kwenye meza kwenda kupanga masuala ya kitaifa. Watu wangu tuko pamoja? Sasa komando akikuwa mbele iko shida kweli? Na mimi naelewa shida ya Mluhya. Hata nisipokuwa mbele mimi najua haki ya Mluhya itatetewa, na mtu akileta ujinga hiyo meza tunavunja na tunaunda meza nyingine. Wakati wa kuombaomba sisi imekwisha, ama namna gani? Huyu Riggy G alifukuzwa kwa serikali. Wanasema alikuwa anaongea maneno ya mlima, lakini nyinyi mnajua walikuwa na mkataba. Hata hapa West walikuwa wameandika share zetu. Wanataka ati wanakula wakinyamaza, mwenye anaongea wanasema amefanya makosa. Ile mkataba ambayo sisi tutaweka kama viongozi, wananchi wetu lazima mtaweka tick, mseme hiyo ni sawa sawa. Hii mikataba ya kuundwa usiku usiku kama mahali ya busaa, tumesema tawe. Tumesemaje? Tumesemaje? Sasa mimi nataka Luanda mfunge. Maana nataka watu wa Kitale wasikie kwamba Luanda imeamua, ama namna gani? Watu wa Busia wasikie, watu wa Kakamega wasikie kwamba Vihiga imeongea, ama namna gani? Haya, funga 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 funga. Nataka mfunge hivi, funga. Mtu hapana hapo bwana. Kuja shikia mimi kitu. Mbio mbio. Shika hii kitu haraka. Haya, wacha tufunge hata huko nyuma kwa. Hii mambo ya tawe tunafukuza mambo mbaya peke yake. Mambo mazuri hatufukuzi, ndio? Wangapi wamepokea salamu ya Osotsi? Salamu ya Osotsi, zamani ya Osotsi tuko na yeye, ni mwanaume. Walimpiga mipini, wakampiga mateke karibu amng'oe meno kwa sababu amekataa serikali ya Ruto, si ndio? Hii mambo tunataka wanaume kama hao ambao wako tayari kuumizwa ili maslahi ya mwananchi wakaitatetewa, ama namna gani? Haya Waluhya, twende twende twende, acha tufunge. Funga bwana, funga funga funga. Nikisema kitu mbaya mnasema tutawe, si ndio? Haya, funga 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 funga. Umaskini! Umaskini! Ukabila! Ukabila! Ushuru! Ushuru! Ebola! Ebola! CBC! CBC! UDA! UDA! Ford Kenya! Ford Kenya! Bloody fucking.
Western Kenya yuko hapa. Mmeona ama mjamuona? Mmeona Riggy G? Na mmeona His Excellency Mheshimiwa Kalonzo Musyoka? Na tunataka tuambie wale viongozi wengine, kama wewe hujajoin saa hizi hii movement yetu ya United Opposition, no, tukutaki sasa. Sasa mambo haya tumesema kama sio sasa ni sasa hivi. Hatutaki watu wetu watumike pale alafu kuja kuchanganya. Asanteni sana.
Haya basi, tuko na viongozi wawili watusalamie kabla tuende kwa kitengo cha principals. Tuko na seneta wa kutoka kule Kitui, Seneta Wambua atusalamie.
Rwanda! Rwanda! Harambee! Harambee! Hata nyinyi huku ni one term. Nyinyi ni one term. Kweli mnasema Ruto ni one term? Ruto! Kasongo! Aende asiende? Asonge.